Asante. Ninakukaribisha tena mtazamaji wa Gospel Voice TV katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Raphael Maina na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahudumu na kanisa wa CFF na niko katika mji wa Meru, mahali panaitwa Makutano, na pande hii Yesu anatawala. Nataka tuombe ndio tuweze kuingia katika neno. Baba, katika jina la Yesu tukutukuza kwa wingi wa fadhili zako na wema wako. Unastahili sifa, kuinuliwa na kuabudiwa. Unatosha maishani, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Alfa na Omega, wewe ndiye nguvu na ushindi wetu. Tunakukaribisha tukitangaza ushindi wako na yale ambayo utakayoongea yalingana na mapenzi yako. Kwa Yesu Bwana tumeomba. Mtazamaji wangu, jioni ya leo nataka nikuletee ujumbe ya hatari ya Mkristo kulala. Hatari ya Mkristo kulala. Usingizi ni kitu moja ambacho kila mtu ambaye anatafuta Mungu anatakikana akuwe amejihadhari, maana usipojihadhari, usingizi hatima yake ni kuzuia mtu aweze kufika katika zile hatua Mungu angependa afike. Mtu ambaye anaamini na anaabudu Mungu huwa anapingwa katika njia mingi, na ni vizuri mtu kuwa ana uwezo wa kujisikia. Na wakati mtu amelala, ile kujisikia na kuelewa ni nini inafanyika in your surrounding hauwezi elewa. Unaelewa mtu katika hali ya kulala, kuna vitu huwa anapoteza. Kuna watu hupoteza tabia anapolala. Unakuta huyo mtu anasinzia, anatoa sauti ya kung'orota. Hata kama ulikuwa unamheshimu, unakuta tabia imetofautika. Kuna mwingine akilala katika uhalisia wa kawaida, akiamuka kitanda imejaa maji ambayo akiwa hajalala hawezi jikojorea. Na kuna wengine akilala hafugi macho. Kuna mwingine akilala anaongea na zile vitu anaongea hata haelewi. Kuna mwingine akilala unakuta, kwa hivyo usingizi kuna tabia inapoteza. Na namba 2, usingizi wakati mtu amelala, kuna hatari hawezi jizuia, kwa sababu hautajua ukifumaniwa. Kuna hatari hautaweza kujizuia kwa sababu hautajua ukifumaniwa. Na niseme hivyo, nikisema hivyo nataka nikuelezee ni muhimu sana kwa mtu yeyote ambaye anatafuta Mungu akuwe na jinsia ama ile hali ya kujiangalia, asije akapotelea kwa usingizi, ukose kufika kwa hatima na ukose kufika kwa malengo. Yesu akiongea kuhusu usingizi alisema ya kwamba wakati wanadamu wamelala, mashamba hayo hupandwa magugu. Maana walimuuliza, na tulipanda ngano, imekuwaje katika haya mashamba kuna magugu? Yesu akaelezea na akasema ya kwamba yule muovu wakati watu wamelala anakuja kupanda magugu. Na kwa hivyo kuna hatari ya mtu kutojielewa. Unapokuwa kwa usingizi utakuta ya kwamba tabia yako inatofautiana na watu wengine. Unapokuwa kwa usingizi utapandwa vitu mpaka unauliza, hii tabia nilitoa wapi na sikuwa na hii tabia. Unapokuwa kwa usingizi unapata umepandwa vitu mpaka wewe mwenyewe unakosa kuelewa ya kwamba nitafika kwa hatima yangu namna gani. Ni vizuri niseme maneno haya. Nimesema kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba ni hatari ya Mkristo kulala. Nikwambie, imeandikwa in the book of Proverbs chapter 10 and verse 5. Biblia inasema ya kwamba anayelala wakati wa mavuno, he who gathers crops in summer is a prudent son, but he who sleeps during harvest is a disgraceful son. Yeye ambaye hulala wakati wa mavuno ni mtu ambaye anakosa kuelewa na anapoteza heshima ambayo inastahili. Usingizi una hatari zake, na hatari zile ambazo ziko kimaandiko za usingizi ni hizi. Imeandikwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Maandiko inasema, ingependeza ungenipatia Biblia ya Kiswahili, ingependeza zaidi. Biblia inasema, halafu siku mmoja mtoto wake akafariki kwa sababu alimlalia. Ni wamama wawili Ambao maandiko inasema walikuwa wanafanya kazi ya ukahaba na wakakubaliana, nafikiri siku moja wakasema wapate watoto, na wote wawili wakapata watoto wakati mmoja. Lakini maandiko inasema ya kwamba mmoja akalalia mtoto wake na huyo mtoto akafa. Halafu usiku mmoja akalalia mtoto wake akafariki kwa sababu alimlalia. Usingizi ulisababisha huyu mama alalia mtoto. Hivi ni kusema ya kwamba ukiwa kwa usingizi unaweza ua kile ambacho umeruhusiwa kunyonyesha. Ukiwa kwa usingizi unaweza ua kile ambacho unastahili kukinyonyesha. Kuna vitu mingi watu wanafaa kunyonyesha katika maisha, ndio ziweze kukua, ndio ziweze kusimama, ndio ziweze kuchipuka, ndio ziweze kuzalisha. Lakini mtu anaporara unakuta ya kwamba kile ambacho alikuwa akilinde kwa kukitetea kwa maombi, kile ulikuwa ukilinde kwa kukitetea kwa kumtafuta Mungu na kumkaribisha kwa chenyewe, unakuta umekilalia na kinakufa. Kuna mtu amepewa biashara mzuri, biashara inaleta faida, biashara inasonga mbele, biashara iko na kila kitu ambacho anahitaji, lakini unajikuta amelala. Wakati amelala, hiyo biashara, makastoma wako unanyang'anywa na wanaenda na hawatarudi katika hiyo duka tena. Na si ati Mungu hakukutunuku na kukupatia makastoma. Tofauti yako na watu wengine ni ya kwamba hauoni umuhimu wa kuleta Mungu katika hiyo biashara na kuiombea, ili hali kile unatakikana unyonyeshe mpaka kizae matunda, unakuta umekilalia, umelala, uko usingizi, hauelewi. Katika marketplace kuna watu wanafanya kazi na nguvu za uganga, kuna watu wanafanya kazi na ushirikina, kuna watu wamepewa vitu waweke kwenye hizo biashara. Na kwa hivyo wewe ukiignore na uko in the marketplace unasema ya kwamba hakuna kitu, tafadhali unahitajika na wewe ulete Mungu wako katika hiyo kazi. Ukilala na useme ati ya kwamba mimi sioni umuhimu, utalalia, ni kulalia, unalalia kile unatakana unyonyeshe mpaka kisimame. Hatimaye unakuta ya kwamba biashara yako haiuzi kama ya watu wengine, mwisho hiyo biashara inafunga. Si ati Mungu hajakubariki, ni kwa sababu umelala usingizi. Kuna wengine wamepewa promotion kazini, unakuta mtu amepromotiwa, ulikuwa katika nafasi ya mtu wa kawaida, umepelekwa kazi ya kuwa supervisor, unasimamia watu, umewekwa kazi ya kuwa manager, unasimamia watu. Hatimaye hiyo position unanyang'anywa na unafutwa. Si ati hujapewa, hata huyu mama alikuwa amepewa mtoto na hatimaye akalalia, mwishowe mtoto wake akakufa. Alilalia kwa nini? Kwa sababu ya ignorance. Ignorance inasababisha mtu amepromotiwa haoni umuhimu wa kwenda kwa Mungu kuseal hiyo position ya promotion. Ni vizuri kama wewe ni mtu wa kanisa, ukipromotiwa unaenda kwa pastor wako unamwambia, mchungaji wangu, mimi nimepromotiwa, nataka unikave kwenye hii kazi. Usilalie masikio, mwishowe utakuja kuingiliwa kazi, ufutwe na ukuwe mtu wa kawaida, ama ukuwe demoted, ama ukute ya kwamba ingawaje hauko demoted, umewekwa kwa position tu, lakini kuna mtu mwingine anatawala in your position. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya usingizi. Mama huyu alipewa mtoto akalalia. Alijaribu hata kuiba wa mwenyewe. Ukisoma hapo chini kwa hiyo kitabu Wafalme wa tatu, Wafalme wa kwanza 3:19, ukiendelea 20, 21, mpaka hiyo kesi ikafika kwa Mfalme Suleiman. Na ilifika na Mfalme Suleiman akaweza kutatua katika ile jinsi na ile hali ambayo inafaa. Lakini chochote umepewa na Mungu unafaa ukitetea na maombi, unafaa ukitetea na sacrifice. Unajitolea dhabihu, unasema hii natoa ya kulinda hii nafasi ya kazi nimepewa, hii natoa ya kulinda hii watoto ambao nimepewa, hii natoa ndio watoto wangu waelekee katika hii direction. Ukilala utakuta ya kwamba kile ambacho kilikuwa cha kwako kinaweza kufa ama kinaweza kosa kutimia. Kuna watu wamepewa neno la unabii ya kwamba mimi nimeona umefanyika, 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 la sivyo wengine wameona ndoto wakaonyeshwa na Mungu akiinuliwa viwango fulani. Lazima nikwambie hivi, ukilalia hiyo ndoto na maono, ukosa kuifanyia kazi, ukosa kujua ni vipi inafaa kusukumwa mpaka itimie, utabaki tu na ndoto. Biblia inasema ya kwamba in the book of Hebrews ya kwamba watumishi wa Mungu wa zamani kuna vitu waliahidiwa lakini hawakupokea, walikufa bado wangali wanazitizamia. Maandiko inazidi kusema wengine walizikubatia kwa ndoto na kwa maono, lakini hawakuzipokea katika maisha yao. Shida si Mungu, ni wakati umeahidiwa alafu na wewe unaenda kulala. La, katika kuahidiwa na kupokea, hapo katikati Unatakana ujielewe, usikue kwa usingizi. Unataka ujielewe, uweze kujipigania na kuweza kuelewa ya kwamba vitu lazima zifanyike katika misingi tofauti. Na msingi tofauti ni kusema ya kwamba sitalalia ambacho nimekilalia, ambacho nimekizalisha. Unakuta family, umepewa mume mzuri, umepewa mke mzuri, mwisho hiyo ndoa inavunjika. Na si Mungu. Mungu alihakikisha amekupea family, amekupea mke, amekupea watoto, amekupea mume, lakini unakosa kushikilia na maombi, unakosa kushikilia na dhabihu. Let me tell you, mwishowe unakuta ya kwamba umeachwa na umekuwa single. Ni jambo la aibu ati umesukumwa na mke mwingine ukatolewa kwa jamii yako, alafu ukaenda, alafu mkipita kwa barabara unaambia watu, unaona ile nyumba ya ghorofa kulikuwa kwangu. Yani haieleweki. Kulikuwa kwako ukatoka namna gani? Ni kusukumwa kwa sababu ya usingizi. Na mimi nakuomba katika jina la Yesu, mtazamaji wangu, ya kwamba uelewe wakati watu wamelala, walishokuwa wanatakikana wanyonyeshe mpaka kikue, wanakilalia kinakufa. Mama alilalia mtoto akakufa. Hii ni usingizi ya aina gani? Nataka nikujulishe usingizi hii ya kiroho ya mtu kuwa hawezi ona hata hatari, hawezi sikia hata kilio, hawezi ona ya kwamba hapa ninaingia kwa shimo. Hatari hii inasababishwa na watu kusinzia na kulala kiroho. Unapolala, nimesema number 1, unaua kile ambacho unafaa kunyonyesha. Number 2, imeandikwa 1 Samuel 26 and verse 7. Samueli wa kwanza 26 na mstari wa 7. Samueli wa kwanza 26 mstari wa 7 inasema, hivyo usiku Daudi na Abishai wakaingia kwenye kambi ya Shauli, wakamkuta Shauli amelala katikati ya kambi hiyo. Huyu ni mfalme anaitwa Sauli, anatafuta Daudi amuue. Mfalme Sauli anatafuta Daudi amuue, maana imedhihirika kwa moyo wake ya kwamba Daudi atakuwa mfalme. Na sasa basi yeye anataka auwe Daudi, ndiyo kijana yake Jonathan akuwe mfalme badala ya Daudi. Na yeye hajui ya kwamba Daudi ashamwagiwa mafuta. Na jambo hili linasema ya kwamba akiwa akatoka Paras kwake akaenda mpaka nyikani kumtafuta Daudi ndiye amuue. Na kwa hivyo walipofika hana mahali pa kulala, wakatengeneza hema wakalala. Na wakiwa kwa hema, Biblia inasema hivyo usiku Daudi na Abishai, Abishai ni yule askari alikuwa anatembea na Daudi, wakaingia kwenye kambi ya Shauli, wakamkuta Shauli amelala katikati ya kambi hiyo. Na walipomkuta amelala na mkuki wake umeshomekwa ardhini karibu na kichwa chake. Abna ndiye alikuwa komanda wa jeshi la Sauli, pamoja na askari walikuwa wamelala kumzunguka Shauli. Ati ya kwamba mahali mfalme amelala, komanda wa askari, komanda wa jeshi la Sauli alikuwa amelala hapo next. Alafu Shauli mkuki wake ulikuwa umedungwa karibu na kichwa chake, na maaskari wengine wakalala hapo, wote wamezunguka Sauli. Sasa nikuulize, mnalinda mfalme nyote mkiwa kwa usingizi, inawezekana namna gani? Wanalinda mfalme wakiwa kwa usingizi. So Daudi akaja na akaingia kwa kambi akiwa na komanda wake na yeye. Biblia inasema ya kwamba Abishai akamwambia Daudi, leo Mungu amemtia adui wako mikononi mwangu. Basi niashe nimbane udogoni kwa pigo moja tu la mkuki, sitampiga mara mbili. Daudi Abna anamwambia Daudi ya kwamba uniruhusu nimweke mshale moja, sitapiga mara mbili, alafu atakufa. Na Daudi akajibu akasema, verse 9, lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, maana hakika Mwenyezi Mungu atamwadhibu mtu yeyote atakaye unyosha mkono wake dhidi ya mteule wake aliyepakwa mafuta. Verse 10, Biblia inasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe atamuua Shauli, ama siku yake ya kufa itafika, au atakwenda vitani na kufia huko. Lakini Mwenyezi Mungu anakataza nisinyoshe mkono wangu dhidi ya mtu ambaye amemteua kwa kumpaka mafuta. Lakini chukua mkuki wake ulio karibu na kichwa chake pamoja na gudulia lake la maji, halafu tujiende zetu. Na kwa hivyo Shauli akiamuka pamoja na maaskari wake, na waliamuka Daudi alipochukua mkuki wa maji na mkuki na kibuyu cha maji, walienda wakatembea wakapanda mpaka mahali juu, akamuita Abna, akamuuliza Abna, umeshindwa kuzuia mfalme Umeshindwa kujizuia, umeshindwa kulinda mfalme wako. Mbona mkuki wake hauko hapo na kibuyu chake cha maji? Haya, ishara ni hii ya kwamba mtu anapolala mkuki unashukuliwa na kibuyu cha maji kinaenda. Hivi ni kukwambia kwamba kuna vitu zitafanyika tofauti sasa katika maisha yako. Kibuyu cha maji ni neno la Bwana. Hii ni kusema ya kwamba utahubiriwa kanisani, neno linasimamiwa na maji. Utahubiriwa kanisani, lakini hautawahi shika kitu kwa sababu uko kwa usingizi. Utahubiriwa kanisani na neno ambalo limehubiriwa halitakusaidia. Hatari ya kulala ni ya kwamba ukilala, neno lile linahubiriwa kanisani sio la msaada tena katika maisha yako. Neno lile linahubiriwa halikusaidii. Ndipo unakuta ya kwamba mtu anaweza kaa kanisani mwaka mmoja, akae miaka 5, akae miaka 10, na maisha hiyo haibadiliki, na unafaa kubadilishwa na neno. Kwa sababu gani? Ako kwa usingizi. Ni kweli kanisani kuna kikundi cha intercessor kinaombea watu. Ni kweli kanisani mchungaji anaombea washirika, lakini ilhali kuna sehemu ya kwako ambayo hakuna mtu anaweza kukufanyia, na hiyo sehemu ni wewe mwenyewe uweze kujiombea. Usipojiombea, neno lile litahubiriwa kwako halitakuwa na maana. Hata ukiambiwa na mchungaji ubarikiwe, hiyo baraka haina mahali pa kutua. Hata ukiambiwa uinuliwe, hauna platform ya kukuinua. Na ni kwa sababu gani? Kibuyu chako cha maji hakiko into place. Neno linafaa likihubiriwa likifika kwako lipata kibuyu cha maji. Nao na mkuki ni nini? Mkuki unasimamia protection. Protection ni kusema ya kwamba, dada nisikize, kuna kijana amekuposa. Sasa basi, ni nini hii itakulinda? Nini hii itakulinda? Maana wanaotaka huyu kijana ni watu wengi. Kuna wasichana 4 5 wanataka huyu kijana, na wanapomtaka ni nini itasababisha ya kwamba hivyo hivyo ni wewe utashukuliwa? Ni nini itakulinda wewe peke yako? Ni uweza wako wa kuwa na elio ya kiroho ambayo imesimama, elio ya kiroho ambayo imesimama, ambayo itakuwezesha kupambanua na kuelewa hatari zinapokuja maishani. Mkuki ni kusema ya kwamba umelindwa. Kuna kitu kinakutetea ya kwamba maisha yako haiwezi enda vile. Kuna kitu kinakutetea. Unakuta kazini watu wameingiliwa wote, lakini wewe hauingiliwi. Mishahara ya watu inakatwa na yako haikatwi. Unakuta ya kwamba wewe kuna kitu kinakutetea. Unakuta wakati watu wanapodhulumiwa na hali fulani ama system, wewe haikudhulumu, ya kwamba kuna kitu kinakutetea. Unakuta ya kwamba kwako, wakati kwa kijiji kunaibiwa, kwako hakuibiwi, kwa sababu kuna kitu kinakutetea. Spear stands for protection, ya kusema ya kwamba umelindwa. Hivi ni kusema namna gani? Ni kusema ya kwamba ikiwa haujalala, maisha yako kunafaa kuwa na ulinzi. Ni makosa makubwa sana ikuwe ni wewe kwako tu kunaibiwa. Okay, sitasema ya kwamba uko hivyo target, but the reality is haujalindwa. Hauna spear katika haya maisha. Hauna mkuki wa kukutetea. Hauna mkuki wa kukupigania. Unakuta ya kwamba maisha yako inaingiliwa zaidi. Unapoteza vitu, ya kwamba ukiweka pesa kwa mfuko, baada ya siku moja, siku mbili zimepotea. Na ukitafuta tena baada ya wiki moja tena unakuta ya kwamba baada ya miezi 4 umepoteza vitu variable mara 5. Nataka nikwambie ni mkuki hauna, na mkuki huo unapatikananga kwa nyumba ya Bwana. Mahusiano yako na Mungu inasababishanga upate mkuki. Ukiwa na mkuki ni kusema ya kwamba maisha yako haitaingiliwa. Namba 3, ni nini hufanyika wakati watu wamelala? Watu wakilala hunyolewa. Judges chapter 16 and verse 20. Judges, Waamuzi 16, mstari ni wa 20. Waamuzi 16, mstari ni wa 20. Maandiko inasema, tunaongea kuhusu mtu sasa anaitwa Samson. Biblia inasema yule mwanamke akamuita Samsoni, hawa Wafilisti wanakujia. Akaamuka toka usingizini, akasema nitatoka nje kama hapo awali.
Nitawakung'utia bali na kuwa huru, lakini hakujua kuwa Bwana amemwasha. Samson alikuwa Nazarite. Nazarite ni mtu ambaye maandiko inasema ya kwamba hakuwa anaruhusiwa kunyolewa, na akikosa kunyolewa atakuwa njia moja na Mungu na ataweza kumaintain nguvu za Mungu katika maisha yake. Na kwa hivyo huyu mtu ambaye anaitwa Samson, ako na mama mmoja ambaye anaitwa Delila, ambaye ako na mission, na mission yake ni kuhakikisha ya kwamba amejua nguvu zake ziko wapi. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba akamsukuma Samson kwa maneno mpaka Samson akasikia kifo kikimuita. Maandiko inasema hivyo, akasikia kifo kinamkaribia, akasikia kifo kinamuita. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu Samson ako kwa usingizi wa kiroho, hawezi elewa mbona huyu mama anataka kujua nguvu yangu iko wapi. Na kila wakati nikimuelezea ninakuta ya kwamba maadui wamenivamia, ingawaje ninawapiga na ninawashinda. Hakujiuliza hiyo. Usingizi ni hatari. Mtu anakuweka kwa mitego ya maneno na wewe hauoni hatari ukiwekwa kwa mitego. Mwishowe anahakikisha amekuweka jela, na unaingia jela hakika na unafungwa, na ni wewe mwenyewe ndio ulimuelezea, na ukiongea hata haukuelewa ni nini anakuuliza. Unawekwa kwa mitego, unawekwa kwa mitego, unawekwa kwa mitego, mwishowe unaingia jela. Na kilichosababisha uingie ni mitego ambayo haukuweza kuelewa. Mimi nataka nikujulishe hivi, usingizi ni hatari, ilisababisha Samson anyolewe. Kunyolewa ni kusema ya kwamba ni aibu kwa Nazarite kunyolewa. Kwa hivyo mtu akiwa amesinzia ni aibu kwa mtu ambaye ni Nazarite kama Samson kunyolewa. Hata Samuel ambaye ameandikwa katika kitabu cha Samuel, yule mtoto wa Hana alikuwa Nazarite. Ni aibu kwa mtu ambaye ni Nazarite kunyolewa. Na kwa hivyo unakuta maisha yako unakubwa na aibu za kila aina. Maishani unakutwa na aibu za kila aina. Tulikuwa tunaambiwa story ya mama mmoja ambaye alikuwa wa kanisa fulani, na kanisa likawa limeshagamka, na akaomba nafasi ya uimbaji ya kwamba aende akaimbe, afanye kuimba kanisani. Akaomba nafasi, na akiwa mbele ya kiimba, na ni mtu ambaye anaheshimika, ni kiongozi, ni mtu ambaye ni wa Mungu. Akiwa pale kuna vitu alikuwa ameenda kwa mganga na akapewa, na akaambiwa hizi vitu ufungie kwa nguo. Sasa kwa vile wimbo ulishika akarukaruka, hizo vitu zikaanguka. Zilipoanguka wimbo ilikatikia pale, na akajawa na aibu za aina mingi. Wakati mtu ako kwa usingizi, aibu itakuandama. Utaandamwa na mambo hautaweza kuelezea kwa nini inakuandama. Na hii mambo yote inaleta aibu katika maisha. Aibu katika maisha. Wakati mtu ako kwa usingizi anaandamwa na vitu za aibu. Na hivi ni kukwambia kwamba ujiangalie sana kama umelala. Na kama umelala, tafadhali amuka. Mtu akiwa amelala, hata kanisani kuambiwa watu wanaenda kutembea kwa mahali fulani, hausikii hiyo sauti. Unakutwa na aibu siku ile, na wewe utakuwa na shughuli linahitaji watu wa kanisa, alafu watu wakatae kuja kwako. Yaani mpaka manaibu wanakuuliza, na si ulituambia wewe ni wa kanisa? Mbona watu wa kanisa yenu wamekataa kukuja? Mbona wamekataa kukuitika? Unasema sijui ni nini. Hiyo ni aibu. Kuna wakati watu fulani walienda mazishi mahali fulani, na ikasemekana mwenye kukufa amekufa kwa sababu ya kwamba hakuwa amekula, ni chakula alinyimwa. Na kwa hivyo hiyo siku ya mazishi watu walikuwa wamepikiwa kwa mazishi kawaida. Watu ni wakarimu, wanapika kwa mazishi. Lakini mwenye kuzikana alisema ya kwamba hapana. Baada ya mazishi akasema kusipatikana na mtu wa kukula hapa, maana hii chakula tukikula ni ile chakula ambayo mwenye kuzikwa amekufa na njaa alikosa kukula, na kwa hivyo na sisi hatukukula. Kwa hivyo jamii mzima ikaingia aibu. Aibu inasababishwa na mtu kukosa kujielewa. Wakati inaingia unakuta umefumaniwa, na ukifumaniwa aibu inakupata. Tafadhali amuka katika usingizi, utafute Mungu. Maandiko inasema tuko katika nyakati za mwisho. Amuka katika usingizi. Mungu ni kutafutwa, anatafutwa. Maandiko inasema ya kwamba atakaye nitafuta na moyo wote atanipata. Atakaye nitafuta. Tafadhali mpendwa unayenisikiza, tafuta Mungu na jamii yako. Joshua alisema watu wote wakikataa, mimi na jamii yangu tutasimama kumtafuta Mungu.
Katika uso wa dunia utafanya vitu mingi, utajijengea manyumba ya ghorofa, utakuwa na magari makubwa, utakuwa na kila kitu kizuri kipatikane kwako. Ukikosa Mungu katika haya maisha haina faida. Cha muhimu zaidi ni mtu kufurahia ndani ya Bwana, ni mtu kutafuta Mungu na kusimama katika hiyo hali ambayo mtu husema ya kwamba nina mahusiano mazuri na Mungu. Lakini usingizi unazuia mtu atafuta Mungu. Kwa nini unaingia kanisani saa 6 wakati ibada imekamilika? Kwa nini unaingia kanisani kuchelewa ya kwamba watu waliabudu, wakafanya ibada ya kuabudu, wakafanya ibada ya sifa, wakafanya ibada ya matoleo, sasa imebaki ibada ya neno, ndio unaingia kanisani? Mbona umpatia Mungu wako ambaye unampenda ibada ambayo haijakamilika? Kwani umelala kiwango gani? Unakosa kuelewa ya kwamba Mungu hakubali ibada ambayo haijakamilika. Mtu akiwa kwa usingizi anaona hiyo ni uhalisia wa kawaida. Unaona ni kawaida tu, na si kawaida. Maana ukipata wafanyikazi wanaingia kwako kwa kazi saa 6 ya mchana na sio zile kazi zinafanywa na shift, hauwezi wa recommend na useme ni wafanyikazi wazuri. Na kwa hivyo mtu ambaye anaelewa nafasi yake na Mungu wake anafaa kupatia Mungu ibada iliyokamilika. Ibada iliyokamilika lazima ukue kanisani wakati wa sifa, ukue kanisani wakati wa kuabudu, ukue kanisani wakati wa kuomba, maana lazima uombe. Ukue kanisani wakati wa matoleo, ukue kanisani wakati wa neno. Hizi tano zikifanyika kwa kanisa na ukue hauko, umepata bili, umepata maybe matoleo na neno peke yake, ibada yako haijakamilika kwa Mungu. Na ukiona hiyo sio shida, ni kusema uko kwa usingizi, uko katika eneo la hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri nikwambie hili neno la mwisho ya kwamba wakati watu wako kwa usingizi, miungu huinuka. Jonah chapter 1 and verse 6. Jonah chapter 1 and verse 6. Jonah chapter 1 and verse 6. Biblia inasema nahodha akamwendea Yona na kusema, wewe unawezaje kulala? Amuka. Wewe unawezaje kulala? Amuka ukamwita Mungu wako, huenda akatuangalia tusiangamie. Angalia hiyo jina Mungu imeandikwa na small m. Ukamwita Mungu wako. Nahodha, yani nabii mzima anaamushwa na kafiri, anaambiwa aombe. Nabii mzima anaamushwa na mtu wa kuabudu miungu na kumwambia aombe. Ni hatari kubwa ya kwamba miungu inuke. Miungu kuinuka ni kusema ya kwamba uko mahali Mungu amekuweka kwa kijiji na kwa mji fulani, walevi wanaongezeka. Mumelala katika hiyo kijiji. Uko mahali uganga inaongezeka. Uko mahali na wewe umeokoka na wizi unaongezeka kwa mtaa. Munasema ya kwamba tulale nje usiku, ya kwamba tuziangalie. Alo, Biblia inasema kesheni mkiomba, tukeshe tukiomba. Hiyo ni kusema ya kwamba miungu haitainuka. Herode aliinukia kanisa siku moja na akashika Peter akamweka ndani akitaka kumuua, ili hali kanisa likaketi mahali. Biblia inasema likaomba Mungu wa mbinguni. Malaika alishushwa kutoka heaven na akafungulia Peter. Miungu ya Herode aliyokuwa anataka kuifurahisha haikuweza kuinuka. Kwa nini watu waamshwe? Kila mtu aite Mungu wake. Miungu inaitwa mahali wewe mwenyewe uko. Hii ni kusema ya kwamba ni hatari kubwa kwa kanisa la leo, ya kwamba tunazungukwa na diviner na tunajua kura ni kwa diviner, kura ni kwa diviner, hata ile kibao iko pale ni ya diviner, hii ingine imepigwa kwa kikigi ya stima ni ya mganga, na haisubui watu. Miungu inainuka. Kwa sababu gani? Kuna watu wako katika usingizi. Kuna watu wako katika usingizi. Na niongee jambo la mwisho ambayo wakati watu wamelala, Biblia inasema you lack spiritual understanding and preparation. You lack spiritual understanding and preparation. Wakati watu wako kwenye usingizi, unakosa kuelewa ni nini kinafanyika katika ile mazingira unakaa. Ni nini kinafanyika katika ile mazingira unakaa. Hivi ni kusema ya kwamba maisha yako haitafanana na watu wengine. Mpendwa, nisikize, ni hatari kubwa ya mtu kulala usingizi. Anakosa kuelewa ya kwamba Mungu ametembea wakati huu. Anakosa kuelewa Mungu ametutoroka wakati huu. Watu wakiwa usingizi hawaelewangwi ya kwamba Mungu ako karibu ama Mungu ako mbali. Mimi ninaomba uamke kiroho na uweze kujua wakati Mungu ako karibu na Mungu ako mbali.
May God bless you, may God be with you. Wacha nikuombee. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya aliyenisikiza, na muitishia kibali na neema yako, nuru yako imwangazie na ushindi wa msalaba, na ya kwamba ataamuka na atazuia wizi, uganga, ukahaba, ushawi, ulevi, and he will become a watchman on the city so that uharibifu usipatikane. Unasema ninatafuta mtu wa kusimama, kitabu cha Ezekieli, ili nisije nikaharibu. Nina imani kubwa ya kwamba kuanzia leo miji haitaharibika kwa sababu watu wako watainuka na watasimama kwa utukufu wako. Pokea sifa tano utamalaki kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Ninaitwa Pastor Raphael, mchungaji wa CFF Makutano, Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kusupport hii program, na mimi nakuomba kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukisikia neno usifanye moyo wako ukuwe mgumu. Ninaomba unaweza tuma support yako kwa hii namba 222 118, 222 222 118. Account number ni 7238. Hiyo ni paybill, hiyo ni paybill 7238. Alafu itakutolea jina Christian Foundation Fellowship, ama unaweza tuma kwa hii namba pia 0725 000070, na hiyo namba pia itafika kwa kanisa na tutabarikiwa pamoja. May God bless you, may God be with you, na ukue macho kwa sababu Mungu hataki watu wake walale usingizi wakose kuelewa mambo ikifanyika maishani mwao. May God be with you. Bye bye. Bye bye.